Msikilizaji, hii ishu ya kijana kuweza kumbaka mama yake imekaa vibaya sana. Sasa ukiwa kama hakimu ama ukipewa cheo cha hakimu utatoa adhabu gani? Katika hili kuna mtu, mambo vipi?
Alo, unaongea na sisi kutoka pande za Mbozi Vwawa.
Moja kwa moja, karibu katika mada.
Sawa. Mtu yani anabaka jamaa ama mtoto anambaka jamaa, huyu takiwa wamwache tumunyokole, wamwache tumunyokole. Na mwenzangu ana ujumbe, sema sema tu.
Yaani mimi moja kwa moja kwenye mada, huyo ni kumunyokola.
Wasikilizaji, kumnyokola manake nini?
Ndo kumnyokola, ndo kumnyokola, Eh.
Kumunyokola.
Okay, msikilizaji, kabla hujapiga simu hakikisha hujatumia kilevi chochote kile.
Nani amelewa?
Kwenye line hello.
Halo, naongea na sisi kutoka Mbozi Vwawa.
Sawa, moja kwa moja tuende kwenye mada. Unazungumzieje wanaume wanaosha vyombo huku wake zao wapo tu?
Sasa yani mtu anafanya shughuli zake, unamuingilia kivipi?
Leta niseme.
Mtu na maisha yake, mwache bwana na maisha yake.
Sasa ngoja, yaani mtu si anajiosha, anamsaidia tu kuosha mganga. Sasa nyewe inawahusu nini?
Inawahusu nini?
Tutakuja tuwanyokole, mambo ya ndoa msiingilie.
Utapasua redio bwana.
Sawa sawa.